Kubwa zaidi ninalotaka kusema jioni ya leo ni mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili. Biblia inasema hivi, kama ilivyokuwa zile siku za Nuhu na kama zilivyokuwa siku zile za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa nini? Kwa sababu wakati ule kulitokea mmomonyoko wa maadili, watu wakawa wahovyo, watu wakawa wapumbavu, watu wakawa wenye akili zilizokuwa mbaya. Ndipo Bwana akaamua kuleta gharika, kwa sababu moyo wa mwanadamu siku zote ulikuwa unawaza mabaya. Hata maandiko yanasema Mungu akagairi ya kuwa amemuumba mwanadamu, maana watu waligeuka wakawa ni watu wa sherehe na starehe tu, wakasahau habari ya Mungu. Watu wakageuka kuwa watu wa hovyo kabisa, mashoga yakaongezeka kila mahali. Na mimi nataka niwaambie, katika dunia ya leo hizi tabia za kipumbavu zimeongezeka hata hapa nchini. Hata hapa nchini watoto wa kiume wamekuwa watoto wa kulindwa badala ya watoto wa kulinda, wamekuwa ni wa kulindwa. Watoto wa kike zamani ndio tulikuwa tunawalinda kwa sababu walikuwa kwenye hatari. Leo mtoto wa kiume yuko kwenye hatari zaidi kuliko mtoto wa kike, maana watu wamekuwa wapumbavu. Akili ya mwanadamu imeingiwa na ushetani. Shetani anazidi kuangamiza nguvu ya kiume. Ngojeni niwaambie mpango wa shetani. Listen to me carefully. Mpango wa shetani ni kutawala dunia. Listen to me. Mpango wa shetani ni kutawala dunia, lakini ana kizuizi. Hawezi kuitawala dunia pakiwa na wanaume wachaji wa Mungu. Shetani hawezi kuitawala dunia pakiwa na mwanaume anamcha Mungu, pakiwa na mwanaume ambaye ana akili yake iko upright, pakiwa na mwanaume mwenye maadili, pakiwa na mwanaume anayejielewa, anayejisimamia. Yaani shetani hawezi kuitawala dunia kwa staili hiyo. Sasa ili aweze kuitawala dunia, lazima aharibu nguvu ya kiume. Lazima wageuze wanaume wawe watu wasiojielewa. Lazima wageuze wanaume wawe watu wasiojifahamu. Awageuze wanaume wawe watu wapumbavu ambao akili zao zimepotea. Kwa hiyo shetani akifanikiwa hapo, ameweza kuitawala dunia. Kwa hiyo unaona ni hesabu rahisi. Shetani anataka kutawala dunia, lakini hawezi kutawala dunia kwa sababu wako wanaume wazuri. Sasa ili aitawale lazima aharibu wao wanaume wazuri ili atawale dunia. Hayo ndio mahesabu ya shetani. Na ndio maana unaona leo kuna nguvu kubwa ya kumtukuza mwanamke na kumuua mwanaume. Ndio unaona leo kuna nguvu kubwa ya kuwainua wanawake juu na kuwafanya wanaume kuwa watu wa chini. Ndio unaona anatumia mbinu za kila mahali. Anatumia mbinu za kila mahali, mbinu mbalimbali. Na mbinu mojawapo anayoitumia ni pamoja na kufanya wanaume wawe mashoga. Kwa hiyo ukishaongeza wanawake duniani, ukishaongeza tu wanawake duniani, maana yake nguvu ya maamuzi ya kupinga ubaya inapungua. Na hili ni jambo ambalo lilitokea hata katika bustani ya Edeni. Kwani nyie mmesahau shetani alipotaka kwenda kwa Adamu alianzia kwa Hawa? Kwani nyie mmesahau shetani alipotaka kwenda kwa Samsoni alianzia kwa Delila? Kwani nyie mmesahau shetani alipotaka kwenda kwa Ayubu alipitia kwa mke wake? Kwani nyie mmesahau shetani alipotaka kwenda kwa Daudi alipitia kwa Mikali binti Sauli? Kwani nyie mmesahau shetani alipotaka kuingilia kanisa la Mungu akapita kwa Anania na Safira? Siku zote shetani anajua mwanamke ni kiumbe dhaifu katika maamuzi, na kwa sababu mwanamke ni kiumbe dhaifu katika maamuzi, basi ni rahisi kwake kuingia na kutawala dunia. Mtu anayeweza kusimama ni mwanaume, na ili mwanaume asisimame lazima aharibiwe. Ndio maana unaona leo wanaume wengi wanageuzwa kuwa mashoga. Ngoja niwaambie ukweli. Mashoga hawazaliwi wakiwa mashoga. That is not nature. There is nobody who is born a gay. There is nobody who is born gay. Hakuna mtu anayekuwa shoga kwa kuzaliwa. Biology inakataa. Genetics inakataa. Simesoma nyewe, mnasoma biology hapa. Genetics inakataa. Hakuna kitu kinaitwa tabia ya ushoga, kwamba mtu anazaliwa akiwa na hisia za kutaka kuwa mwanamke kwa kuzaliwa.
Kwamba anarithi, kwamba zile chromosomes, zile genes, zile information zilizoko kwenye genes anazipata kwa kuzaliwa. There's nothing like that. Watu wote, madaktari wote wanakataa ushoga. Haupatikani kwa mtu kwa kuzaliwa. Ushoga ni tabia. It's a behavior. It's a learned behavior. Ndio maana Biblia inasema katika 15:33 wa Korinto wa kwanza inasema wapendwa, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa Kiingereza inasema bad company corrupts good behavior. Kwa hiyo wale ambao una marafiki ndio wanaobadilisha tabia ya mtu. Marafiki ndio wanaobadilisha tabia ya mtu. Usikubali kuwa shoga. I repeat, usikubali kuwa shoga. Maana maandiko yanasema katika 9:6 kitabu kile cha Korinto wa kwanza, anasema wafiraji hawataingia mbinguni, wala wale wanaolawitiwa hawataingia mbinguni. Sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Usikubali, hata kama yuko rafiki yako hapa, ukianza kuona ana tabia za ajabu ajabu, mkemee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukiona anaanza kuletea habari za ushoga ushoga na kubinua binua vidole hivi, mkemee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tabia ya kishetani hiyo usikubali. You can't be deceived. Wewe ni mwanaume, sema mimi ni mwanaume. Sema mimi ni mwanaume. Nguvu ya kiume, Bwana Yesu asifiwe. Lazima nguvu ya kiume isimame duniani kukataa ujinga wa shetani. Hebu rudia sema, mimi ni mwanaume. I will not be deceived. Yes, wewe ni mwanaume. You cannot be deceived eti kwamba shoga anazaliwa hivyo. Mtu azaliwi shoga. Ushoga unajifunzwa. Haleluya. Jamani, haleluya. Muda wetu leo ni mdogo. Na presentation ni ndefu, lakini naomba tuishie hapo kwa leo. Mwambie jirani yako, do not be deceived. Do not be deceived. Bad company corrupts good behavior. Kwa hiyo umwamini tu Yesu, kuwa mwanaume, simama katika kweli, utakaa vizuri, utakaa salama. Mungu abariki maneno haya katika jina la Yesu nimeomba. Amina. Tusimame sasa. Baba Mtakatifu na Mungu wa mbinguni, asante sana jioni ya leo kwa sababu umekuwa pamoja nasi, umetuongoza, umetulinda, umetusimamia, umetutawala. Ninakusihi kwa namna ya pekee vijana hawa uwe pamoja nao Bwana. Ninawakabidhi mikononi mwako jioni ya leo. Wasaidie kuwa watoto wema, wasaidie kuwa wanaume wazuri watakaosimama katika siku hizi za mwisho kuipigania kweli, kuipigania haki, kulinda kizazi cha kiume, kulinda wanaume. Maana shetani anaharibu kizazi cha kiume kwa sababu anajua akimaliza wanaume hakuna mtu atakayesimamia haki. Sasa Bwana, ninawaombea Roho yako Mtakatifu akae ndani yao ili waweze kutafuta uso wako siku zote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunajiachia jioni ya leo mikononi mwako pamoja nasi Bwana, katika jina la Yesu nimeomba. Amina. Amina. Bwana awabariki sana. Muwe na jioni njema.